Karibu Tuzo Online.
Lakini kabla ya kwenda mbele, nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Ali Mangungu. Wanasema wanakawe na wanasimba, simama wakuone.
Hauna dhambi, hauna dhambi, hauna dhambi.
Asimame tena. Ya mwisho mwenyekiti.
Safi sana. Hongera, Nixon amekuja. Hongera.
Na mengi atawaambia kuhusu usajili. Kwa hiyo vuteni subira.
Safi sana.
Lakini vile vile tunaye mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye yeye ndiyo akili na mpango mzima wa tukio hili, Imani Kajula.
Hauna dhambi kaka, hauna dhambi.
Tunao wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, tukianza na CPA Isa Masudi, simama tukuone. Lakini vile vile tunaye mzabuni wa jezi za Simba Sports Club, mzabuni mpya hana baya, the one and only Sunderland, the only one. Na nikuhakikishie tu tangazo kuhusiana na jezi zitatangazwa hapa, na jezi zetu sio maronyaronya. Ukifua mara moja nyuzi zinapishana. Jezi zetu hata uzifue na washing machine siku 7 ndani ya washing machine haitapauka, haitabadilika rangi, haitatoka nyuzi hata moja. Jezi imetengenezwa na Sunderland. Leo tunakwenda kuambia lini mzigo unapatikana madukani. Kaa kwa kutulia, andaa hela yako. Muuza mayai umeshalipwa, andaa hela ya jezi. Na mjumbe wa mwisho wa bodi ya wakurugenzi ni Dr. Chiduo. Nilimweka mwisho makusudi kwa sababu ni mtu mzito kweli kweli. Dr. Chiduo, moja kati ya wajumbe muhimu ndani ya bodi ya wakurugenzi. Kwa kwenda haraka haraka, mambo yasiwe mingi, nipende kutambua na kuwashukuru viongozi wote wa wilaya 5 za Dar es Salaam ambao wamejumuika nasi hapa hii leo, lakini kama haitoshi wamekuja na watu wao kutoka katika wilaya zao na kutoka katika matawi yao. Hapo mlipo viongozi wa matawi, kwa heshima na taadhima, simameni tuwaone. Hao ndio viongozi wa wilaya zote za Simba za Dar es Salaam. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru mashabiki na wanachama kutoka matawi mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa hii leo kuja kushuhudia ukaribu wa nguvu baina ya Simba na NMB. NMB ndiyo benki kubwa Tanzania. NMB ndiyo benki kongwe Tanzania. Kwa ukubwa wake, Simba tumeshawishika kufanya nao kazi. Simba tumeshawishika kuingia nao huu ushirikiano, tukiamini ya kwamba wana Simba wenzetu kutoka maeneo mbalimbali nchi nzima watafaidika na huduma hii baina ya Simba na NMB. NMB ndiyo benki ambayo ukifungua tu mlango nyumbani kwako unakuta tawi hapo, unaingia unachukua namba, alafu unatoka, unarudi nyumbani kwako, unapiga mswaki, namba yako ikiitwa Namba 12 unayekwenda unafanya muamala, unarudi nyumbani kwako. Tukasema hii ni benki ambayo inastahili kuingia ushirikiano na Simba kwa sababu wana Simba wako nchi nzima. Wana Simba wanapatikana sehemu mbalimbali, hata sehemu ambayo huifikiri wewe, huko kuna Simba na kuna NMB. Maana yake ni kwamba wana Simba wenzetu waliopo huko mbali kwelikweli watapata huduma ambayo inakwenda kutangazwa hii leo. Ndio maana tukasema ukaribu wa nguvu, huduma za kifalme, tuko na NMB, na kila mwana Simba hadi kufika Simba Day atakuwa na akaunti yake ya NMB ambayo ataifungua muda wowote kuanzia hii sasa. Hiyo ni dibaji tu, mengi zaidi mazuri kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika hii leo. Nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Imani Kajula aje atueleze nini maana ya ukaribu wa nguvu. Wana Simba! Wewe bwana muuza mayai ambaye ni Simba mwenzetu, pita hapa. Mkurugenzi wa NMB anataka kuongea na wewe, sogea pale. Siku yake imeisha mapema. NMB wananunua mayai yote, anakaa hapa kwa amani, mzigo wake huko mfukoni, anashuhudia tukio la kihistoria. Akitoka hapo anaenda kumwagilia moyo watu wana Simba. Anachukua kibunda chake kesho, wakati mayai yamenuliwa, wanapewa watoto, lakini watoto wa mnyama wanakula mayai ili wakue vizuri. Kuwa na utaratibu mzuri, msije mkafungisha. Lakini vile vile mjumbe wa bodi tuko naye Suleiman Haru, mjumbe mwandamizi, karibu sana. Shughuli sio ndefu sana hiyo eh. Gawa mayai, wape na chumvi, wale wafurahie maisha. Maji ya maisha yako hapa, watakunywa, watashiba. Yaani umekuja na njaa, umeondoka umeshiba. Hiyo ndo Simba Sports Club. Umekuja huna akaunti ya NMB, unafungua akaunti ya NMB ambayo ni akaunti ya Simba na NMB. Maisha ni bulbul, unabaki kufanya miamala tu. Mungu akupe nini mwana Simba?